Wewe ambaye umetenga muda wako na kuitazama M Sports ya M Media, mimi ni Rose Alexander na leo bwana, meza yangu imetaradadi eh? Au sio? Niko na
Sawa mida, sawa sawa sana.
mzee wa mida na kusahau sahau, Pizo kashaniambia na wenge. Na pia niko na captain wa mashabiki wa Young Africans
Kizinga JR.
Kizinga JR.
Yes.
Na leo tutaenda kutazama mambo mbalimbali ambayo yanajiri ya kimichezo kwa hapa nyumbani na kimataifa, lakini kubwa zaidi tutaenda kutazama maandalizi ya michuano ya CHAN ambayo yanatarajia kufanyika ukanda wa CECAFA kwa kule Arusha tarehe 21. Lakini tutaenda kutazama wekundu wa Msimbazi Simba kuadhibiwa mara baada ya kutokuhudhuria kikao cha mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 24. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho.
Yes.
Naam, kwa kuanzia hapa nyumbani. Captain.
Yes.
Tarehe 24 Simba walitakiwa kuhudhuria kikao cha mechi ya dabi lakini hawakuhudhuria.
Yes. Ndio.
Kuna chanzo kimoja cha habari kimejaribu kuzungumza na afisa habari wa Simba Sports Club kwa maana ya Ahmed Ali, amesema wamehudhuria vikao 29.
No.
Kikao kimoja hawajahudhuria na ni kutokana na kwamba mechi ilikuwa ina masekle bekle mengi. Pengine hii kwa upande wako imekaaje?
Kwa upande wangu mimi kwanza wameweka historia ya kufanya makosa, kwa sababu sikumbuki ilikuwa ni lini kuwa na makosa kwenye mechi moja, makosa takriban matatu nafikiri pale yanaonekana ambayo yameadhibiwa. Ni makosa ambayo yanaweza kuwachafua wao, kwa sababu tumezoea kuyaona makosa yale yakifanyika kwa timu ndogo ndogo, mtu anaadhibiwa milioni 1, 500,000, lakini hii imekuwa kwao takriban makosa matatu wameadhibiwa.
Kila kosa milioni 1.
Hii yes. Sasa hii sio nzuri kwa sababu wao mechi tarehe 8 iliahirishwa baada ya kuwa wao wamezuiliwa kufanya mazoezi, lakini kutokana na sintofahamu ilikwenda ikapangiwa muda, ikapangiwa tena muda, ikaja ikapangiwa tarehe 25 natakiwa kuchezwa, na ile ilikuwa haipingwi kwa sababu ukimsikiliza mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu anasema tuko tayari kushiriki mchezo wowote popote pale ambapo mamlaka zitakuwa zimetuamuru sisi tufanyeje kwenda kushiriki mchezo.
Ndio. Kushiriki.
Kwa hiyo kwa kauli ya mwenyekiti wa klabu ya Simba ilikuwa ni wazi kama wapo tayari kwenda kushiriki, lakini kitendo cha kutokwenda kushiriki mkutano wa wanahabari wa maandalizi ya mechi ni kitendo ambacho kimekuwa ni cha dharau sana. Kwa walitakiwa kujitokeza kusema nini kiliwafanya wao wasiende, sababu ilikuwa ni nini?
Kufanya.
Kwa sababu wamekuwa na maamuzi mawili tofauti. Kwenye kikao haujaenda, lakini pia uwanjani umekwenda kushiriki mchezo. Kwa nini haujaenda kwenye kikao ambacho kinakwenda kupanga mambo yote? Yes, kwa nini haujakwenda?
Lakini kwa mujibu wa afisa habari wao wamesema kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi. Mechi ilikuwa ina mambo mengi. Kwamba huyu anasema ichezwe tarehe hii, huyu anasema ichezwe tarehe hii.
Kwanza ngoja nikusaidie kitu hapo. Kwa kuangalia kwa kiundani, unajua sisi wote ni watu wenye akili na uelewa. Sawa? Chanzo cha haya yote ni wao. Na wao walikuwa wanajua kwa sababu wana majeruhi wengi. Ndio maana wakaamua kusema kwamba tuahirishe mechi. Yaani wao wakajivunja tunasema. Umeelewa? Kwa sababu sheria ziko wazi zinasema endapo utazuiliwa wewe kufanya mazoezi, kunyimwa haki yako ya kikanuni, haimaanishi kwamba wewe usishiriki mchezo. Shiriki mchezo, lakini yule aliyekuzuia wewe ana adhabu zake na makosa yake. Sawa? Kwa hiyo aliyokuzuia wewe atadili na watu, lakini sio Yanga, kwa sababu ule uwanja uko chini ya serikali na walioshiriki kumzuia Simba ni meneja wa uwanja. Kwenye barua imesema meneja wa uwanja ni nani? Huyu ni mwajiriwa wa serikali. Kwa hiyo serikali imekuzuia wewe, kama imekuzuia, lakini unatakiwa wewe kushiriki mchezo. Umeelewa? Ndio maana ukimwangalia mwenyekiti wa bodi ya ligi alijiuzuru. Sababu za kujiuzuru ni baada ya kugundua wao wamefanya makosa. Ukirudi kwenye maelezo ya msemaji wetu Ali Shaban Kamwe alisema kwa wakati tumekwenda Ilala pale kushinikiza viongozi wetu katika msimamo wa hatuchezi. Katika mazungumzo ya Ali anasema Almas Kasongo alisema kwamba kuna kiongozi mmoja wa serikali ambaye alihusika kupiga simu kuzuia Simba asiingie wapi?
Uwanjani.
Uwanjani. Lakini sasa kama alipiga, amepiga wapi? Amepiga kwa labda kwa Kasongo au katibu mkuu wa TFF. Kama amepiga na wewe ukakubali kuwazuia Simba, ina maana wewe sio kiongozi bora, hutufai, kwa sababu umeshiriki kwenda kuvunja sheria na kanuni, na ndio maana ukaona wa watu wakafanyaje, Wakaondoka. Hiyo imebaki kuwa siri, hatujui ni kiongozi gani. Lakini unaweza ukaona kiongozi alisababisha, hatujui ni kiongozi wa timu gani, Yanga au Simba. Kwa kama walisababisha, hiyo haihusiani, sio Yanga alisababisha. Kwa wewe mtoto wa kiume ulitakiwa kuja uwanjani kipigwe, lakini kama hujaja uwanjani kikapigwa, umetukimbia. Kwa sisi hizo haikuwa shida zetu, wewe ndio chanzo cha hayo matatizo. Kwa hiyo tukiangalia ile tarehe 8, wewe ndio ulikuwa chanzo. Kama wewe ndio ulikuwa chanzo, hii tarehe iliyopangwa bado haijafikia mwafaka.
Kiufupi wanastahili adhabu waliopewa.
Kwa engo ambao wametajwa pale wanastahili kwa sababu hawajahudhuria. Kwa hiyo ilikuwa ni haki yao na wanatakiwa walipe. Wanatakiwa walipe. Kama hawana fedha za kulipa, GSM yupo anaweza kalipa.
Tajiri hana mbambamba.
Alaba, au unasemaje mzee Amida?
Umenifurahisha sana. Kitu kimoja Rose, kwa issue ambayo Simba wamefanyiwa ama baada ya taarifa ya TFF kutoka ya adhabu ya vitu ambavyo vimetokea katika mchezo wa Kariakoo, maana yake Simba walikuwa wanafahamu kitu ambacho kitakwenda kutokea, kwa sababu hawakwenda kwenye press meeting, si ndio, kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Simba kwenye dabi ile walipitia mlango usio rasmi. Hivi vitendo Simba alikuwa anavifanya na vifahamu, na alikuwa anajua nisipoenda kwenye kikao cha kuzungumzia dabi nitapata adhabu hii. Hicho kitu alikuwa anakifahamu na walikuwa wameshajiandaa kukutana na adhabu hii ambayo wameipata. Shida ni nini? Binafsi natamani kuona bodi ya ligi izidi kuongeza adhabu kwa hivi vilabu ambavyo vinakiuka sheria ambazo wanafahamu kwamba wanakwenda kuzimudu.
Vinakiuka sheria na kanuni.
Mfano Simba leo unampa adhabu ya milioni 1. Milioni 1 pale Simba Sports Club ni watu wawili au ni mtu mmoja ambaye anaweza akaitoa kwa sababu ni hela ndogo sana. Nadhani adhabu ingeongezwa kwa hizi timu ambazo ni giant timu ambazo zina uwezo, wanachama wanaweza kuchangia. Kuna kipindi Ally Kamwe alikuwa na makosa Instagram, akachangishana mchango, ikapatikana fedha. Wazidi kuongeza hizi adhabu kwa sababu kama vile mnawalea, sio unaelewa eh? Maana yake kama Simba hajatokea kwenye kikao kile cha kuzungumza kutoka kwenye dabi akachukulia poa, sijui unaelewa eh? Alafu ikatokea tu adhabu ya milioni 1 ikalipwa. What if timu zingine Mashujaa, Ken Gold, Dodoma Jiji wakawaiga wale watakuwa wanajifunza kitu gani? Ili kuonyesha nidhamu yetu media kwa kile ambacho sheria zetu au kanuni ambazo tumeziweka, hautakiwi kuvuka hapa hapa hapa.
Itifaki izingatiwe.
Yes, maana yake ukivuka hapa unatoka nje ya reli. Sasa kama bodi ya ligi wanazidi kuzikumbatia Simba na Yanga hizi kwa kuwabeba mgongoni kwa favor sana, manake hata timu zingine zinakosa cha kuzungumza kwa sababu wanakuwa wamemezwa sehemu moja.
Kwa sababu wao ndio magiant wameonyesha mfano.
Yes. Sasa kitu kama hichi kila siku nazungumza sio kitu kizuri, kwa sababu mnakuwa mmewanyima uhuru vilabu vingine. Wanajifunza kitu gani? Wanasema mkubwa mdogo anajifunza kwa mkubwa, na mkubwa pia uwe na maarifa ili mdogo akuheshimu vizuri. Sasa kama mkubwa umekosa maarifa, huyu mdogo pia atakosa cha kujifunza kutoka kwako. Kama Simba Sports Club anagomea kwenda kwenye kikao ambacho ni cha mchezo mkubwa wa dabi, kwa sababu anasema maybe tunaenda kwa promote mchezo sio wetu, lakini wanabidi wakubaliane wao kitu kimoja, kwa sababu mchezo wa dabi ya Kariakoo ni mchezo mkubwa sana, miongoni mwa dabi kubwa Afrika, dabi ya 4. Sasa kama Simba anashindwa kwenda kuhudhuria kwenye vikao muhimu ambavyo vinakwenda kujadili kitu gani kinachotokea, manake wanakuwa hata TFF nao au bodi ya ligi ambao ndio sababu ndio wanapanga ratiba na kusimamia kila kitu kwenye ligi kuu, wanakuwa wanawabeba. Sasa ili kitu kiwaume moyoni mwao ama ibaki pigo kubwa sana, adhabu ziongezwe. Let's say kwamba hawa watu ligi tunakwenda kuanza msimu ujao, si ndio? Tunapitisha wadau wa michezo, waandishi wa habari, tunapitisha kanuni fulani kulingana na hivi vitu ambavyo vinatokea, kwa sababu huenda vikatokea tena, ili visijirudie. Ukikiuka hizi taratibu ambazo tumeziweka, maana yake utakatwa alama 3. Hakuna mtu ameweza kufanya hivyo tena. Yaani hakuna mtu dogo, pesa ni ndogo, milioni 1 ni ndogo, kwa sababu
Kwa hiyo unaona hili la pesa pengine ni ndogo sana.
Sana.
nilitolea mfano hapa wa afisa habari wao Kizinga huyu Ally
Ally Kamwe.
Naam, ndio.
Kamwe alifanya kosa, watu walichangisha Instagram, si unaelewa? Wakina Jimmy Kindoki walichangisha Instagram, pesa ikapatikana faster. Sasa kama watu hawa wanachama wa Young Africans, wanachama wa Simba, mashabiki wana vipato hawa, maana yake ili kesho na kesho kutwa kosa lisitokee tena, tuwakate alama kwenye msimamo. Umeshinda, umechukua alama 3, umetoka kumfunga Mashujaa Kigoma, ukikatwa roho inakuuma, huwezi tena kufanya hivi vitu.
Lakini kuendelea kuwabeba mgongoni kwa hapa adhabu ya milioni 1, sijui milioni 2, 500,000, hela ndogo sana. Mtu anakaa kwenye laptop pale, anaandika chapisho lake Instagram, account number ni hii hapa ya Tigo Pesa au mitandao mingine, hela inaingia, wana uwezo wa kutoa sana.
Ela ndo.
Hiyo milioni 1 kwenye hao mambo matatu ambayo Simba amepata rungu. Kwanza nimekwambia alikuwa anajua kama kitatokea hichi hatuendi tutapata adhabu milioni 1 na tutailipa.
Kwa sababu sheria ziko bayana, wanaelewa.
Yes, hatuendi, milioni 1 hiyo tutailipa. Ni ujeuri alikuwa anafahamu. Lakini pia milioni 3 kwa Simba ni taasisi kubwa. Anatokea tu mdau mmoja anailipa hiyo milioni 3. Yaani hakuna kama kilichotokea vile. Kwa hiyo ongeze, yani adhabu ziongezwe, na sisi ambao tutapata labda watu ambao watapata fursa ya kwenda kuhudhuria kubadilisha hizi katiba na kanuni na nini, pia mawazo yalandane, sio kuna kuvutana, kwa sababu kwenye kupitisha hivi vitu kila mtu anakuwa anazungumza lake.
Okay.
Kwa hiyo kama wote wakiwa wadau wa michezo, waandishi wa habari wakiwa na lao moja, manake kunakuwa kuna maendeleo katika football yetu. Unajua mpira wetu sasa hivi ni ligi yetu imekuwa. Wachezaji tunaona wanatoka Afrika Magharibi wanakuja kucheza ligi yetu, manake imekuwa ligi yetu inaonekana kila nchi, ligi yetu ina ma MVP wanatoka kwao wanakuja kucheza hapa, manake watu wengi wanaiona kule, imekuwa.
Ni heshima.
Sasa tukichukulia poa kwa vitendo kama hivi ambavyo vinatuchafua ligi yetu, kesho na kesho kutwa tutakosa wawekezaji wakubwa ambao wanaweza kuja kuinvest kwa kosa la Simba na Yanga tu kuzibeba. What if kama ingekuwa timu ndogo? Kwanza scenario kama ile isingetokea. Kama ingekuwa timu ndogo Simba, no, labda Azam tuseme, Singida Black Stars, Namungo, wasingefikia kwenye ile situation, lakini kwa sababu ni giant team Simba, ukigusa Simba unazungumzia na watu wengine, kwa hiyo wanabebwa. Yani kwa staili hiyo bodi ya ligi inabidi iongeze makali sana kwenye vitu kama hivi.
Asante. Pengine nikihamia kwako Captain, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaona kama wameonewa hivi, pengine ungependa kuwaambia nini
Ndio. Kuonewa kwenye lipi hasa? Kwenye
kwenye hilo swala zima la fine, kwamba wanaona hawakustahili, walikuwa na haki ya wao kutokwenda kwenye press?
kwanza mimi naungana na mzee wa mida kwenye issue ya kuongeza kitu. Kwanza wakawe wabunifu wakomeshe hivi vitendo. Kwanza tukijiuliza tu kitu kidogo, Simba walipita mlango usiokuwa sahihi kwa lengo lipi? Mara nyingi huu unakuwa ni ushirikina.
Imani za kishirikina hizo ziongezwe adhabu pale.
Ni ushirikina na imani za kishirikina. Nakumbuka mwanzo kabisa wakati wa msimu kuanza, bodi ya ligi walikuja na utaratibu wa kusema kwamba endapo mtu atahusika na vitendo vya kishirikina atapata adhabu, pengine siwataja vitu gani sijui, pengine walisema kitu hicho, lakini kuna tukio limefanyika kwenye mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na JKT ulifanyika pale Tanga nafikiri. Vitendo vya kishirikina vimeonekana vimefanyika wazi wazi kabisa pale uwanjani. Unaona kabisa golikipa mpira kwenda kuanza, unaona golikipa anasogea pale, mtu anafanya kama anafunga kamba, kumbe ndo anaweka sijui kidole cha mtoto kile. Umeona? Lakini Azam nao hawakuwa wachoyo, wakatuletea habari kabisa hiyo hapo. Na wamekuletea ushahidi. Kwa nini hutoi adhabu kwa huyu mtu aliyefanya vitendo kama hivi? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa wabadilike, kwa sababu mtu anapita mlango sio sahihi. Wanasema kwamba tunapita kabisa, yani unapita kabisa na unajua kabisa hujaenda kwenye kikao, unapita na mlango ambao sio sahihi. Ujeuri tu kuingia uwanjani, hujafanya hata mazoezi, unategemea nini?
Kwa hiyo kapteni, unachojaribu kusema Simba ni washirikina.
Kwa lengo hiyo ushirikina, kwa sababu umepita mlango sio sahihi. Umeelewa? Kwanza hujakwenda mazoezini kufanya mazoezi. Na hili mara nyingi huwa nawaambia Watanzania, ili mjue kwamba Simba ndo alikuwa na mpango mkakati wa ukorofi wa kuharibu ile mechi. Tarehe 8, tarehe 7 umekwenda kufanya mazoezi. Tarehe 24 mbona hujakwenda kufanya mazoezi? Uwanja upo na kusubiri, mbona hujaenda kufanya mazoezi? Kwa hiyo walikuwa na mpango mkakati kwa lengo la kuivuruga ile mechi, kwa sababu tayari walikuwa na majeruhi wengi. Che, una Pacome, una Clement Mzize, una pale mbele una mtu hatari pale, Prince Dube.
Dube.
Umeelewa? Alafu wewe una majeruhi kama wote, unakwenda kukutana na Yanga ile. Niwapongeze sana. Kugomea ile mechi. Yaani kama wangeingia na majeruhi wao wale. Wakati wa kwanza Azizi alikuwepo. Yaani walikuwa wanapigwa hata goli nyingi sana sana.
Ingekuwa ni hatari.
Ingekuwa ni aibu, yaani ingekuwa ndo mwanzo wa ugomvi mkubwa zaidi hata huu.
Mashabiki wa Yanga ndio maana mnanenepa. Yanga raha eh?
Sana. Kwanza mara ya mwisho mzee wa Mida tumekutana nilikuwa sina mwili huo. Eti ndugu yangu, nilikuwa sina mwili huo. Bwana Yesu kuangamia. Supu angamia.
Ngamia Ahmed Ali alisema ngamia wenu ni wa 60,000.
Kitu kwanza naomba nitoe siri hapa maana watu wa Yanga sisi mafriji yetu yagandishi. Walisema ngamia sijui nini, wale ngamia mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa kwenye kitengo cha ugawaji wa zile supu. Mkurugenzi aliniweka pale, kanishirikiana na Movich, kanagawa. Kila ninapokuwa nachota ile supu naona kabisa hakuna mfupa.
Kwa ni wazi ngamia na nyama.
Ngamia ana nyama laini.
Hiyo ngamia hanaga mifupa.
Kwa hiyo nilivyokuwa naiona tu najua ngamia huyu.
Laini, yani kila kitu laini.
Hey.
Kwa hiyo yule ngamia, kwanza kitu ambacho watu hawajui, mke wa Gharibu ana zizi la ngamia wengi.
New experience. Oh.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo tu la GSM anatupenda sana.
Kuchagua.
Kama chukua huyo, chukua yule.
Yanga bingwa.
Piga dua ngamia kalala mwenyewe. Pitisha kisu, wape wananchi wale. Kumfunga Simba bwana raha sana. Kwa sababu tumeshuhudia kitendo cha kutupa jagi kama zawadi, jagi hilo hapo.
Hatari.
Kwa hiyo wamestahili adhabu na wanatakiwa wajifunze, haya makosa sio mazuri, yanakuja kutuchafua.
Kizinga sio tu Simba, yani hizi adhabu sio Simba, hata nyie pia zinawagusa kwa sababu hivi vitendo vya kupitia mlango sio rasmi sio Simba tu ambaye amevifanya mara nyingi.
Naam.
Hata Yanga pia kashai kufanya mara kadhaa, sio Yanga tu. Mashujaa alikuwa anacheza na Yanga kule Kigoma. Wachezaji wamepita wamekaa kushoto kulia, wamepita kinyume kinyume. Timu nyingi pia wajifunze, yani vitendo vya kishirikina hakuna haja, yani hakuna haja.
Kama ulivyosema awali, ni magiant, inabidi waonyeshe good example kwa timu nyingine.
Yes, lakini pia hakuna haja ya kusajili wachezaji wakubwa alafu kuendekeza vitendo vya kishirikina. Kuna haja gani? Watu Simba na Yanga wanakwenda kusajili watu nje ya nchi huko, makocha wenye experience kubwa, alafu anatokea mtu mmoja tu anashauri.
Kwa hiyo timu zote mbili washirikina, kwa sababu kapteni amesema Simba peke yake ndio washirikina.
No, no, no. No. No, yani kwa hivi mimi najaribu kuweka sawa. Maana yake huyu anaweza akavutia upande wake si Yanga, lakini pia nao pia washae kupita pia.
Wote washirikina.
Kwa hiyo hizi adhabu nao pia inamgusa hapa Kizinga. Yaani inamgusa haswa.
Una
Kwa sababu kuna siku anabanwaga hapa, mtu anaweza akaambiwa na mtu wao huko, bwana hii mechi piteni, wana geti lao kule hivi, wanapitaga kule hivi nyuma, hawa hapa wanapitaga. Kwa hiyo nao pia hii adhabu inawagusa.
Mzee Hamida, unapita kwenye geti ambalo sio sahihi, alafu unakwenda kufungwa.
Basi mmewahi.
Hatari.
Kwa hiyo wao waliona kaka yao wanapita huku na wao wakaona wapite, wakajua wataenda kushinda.
Mmewahi.
Yanga hii na Gharibu GSM huwezi kushinda. Labda ushinde njaa, lakini ushinde uwanjani.
Haya. Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Kapteni, hapo hapo tukihamia upande wa Afrika, tunajua wote michuano ya CHAN tumebakisha siku kadhaa, siku kama 17 hivi.
Yes.
Ukanda huu wa CECAFA kwa maana ya Afrika Mashariki, Tanzania, Uganda, Kenya, Kongo pale wameandaa mashindano ya kujiandaa na michuano hii ya CHAN tarehe 21 pale Arusha.
Yes.
Na Simba na I mean na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars atakipiga dhidi ya Kongo majira ya saa 10.
Taifa Stars, yes. Saa 10.
Pengine wewe kwa upande wako unaweza ukaizungumzia vipi?
Shabalala si atakuwepo lakini? Bwana Kapteni Shabalala si yupo?
Mohamed Hussein.
Yupo sio yupo kwenye mazoezi kule.
Mohamed Hussein yupo pale bwana kapteni mwananchi. Kwa hiyo kitu Shabalala atakuwepo.
Umesemaje? Umesema mwananchi au mimi ndo sijasikia vizuri?
Mtanzania yule Shabalala atakuwepo. Maandalizi yanakwenda vizuri, tunaona vijana wanavyopambana mazoezini, wanajiandaa vyema kwa ajili ya mchezo huu. Ni wakati sasa wa sisi Taifa Stars kukataa unyonge, sababu unyonge umeanzia kwenye michuano ya kina dada kule.
WAFCON.
Yes. Kwa hiyo tunakuja na huku, ni wakati sahihi sasa wa kuiheshimisha nchi, kupambana, wachezaji wajitoe kwa nguvu zote, wapambane kwa ajili ya taifa, wapambane kwa ajili ya Watanzania. Sisi tupo nyuma kwa ajili ya kuwasapoti, tutafika popote ambapo watakuwepo kwa ajili ya kuwasapoti, waende wakapambane kama wanavyopambana wakiwa kwenye timu zao za Simba na Yanga na timu zingine, basi nguvu zote waende wakaziwekeze hapo. Waende wakamheshimishe sasa mama, Mheshimiwa Rais atakuwepo kwa ajili ya kuangalia vijana wake wanafanya nini. Kumbuka mama amekuwa msaada mkubwa na mchango mkubwa kwenye michezo, sababu amekuwa akitoa fedha zake kwa ajili ya goli na maandalizi ya goli la mama, kiasi kwamba zile fedha anaweza akazitoa kwa ajili ya kwenda labda kwenye wizara fulani, labda kwenye madawa, kwenye nini, lakini akaona si vyema ili niitumie kama sehemu ya motisha kwa timu zetu.
La mama.
Kwa waende wakapambane sana, mimi naamini katika wao watapambana, watafanya vizuri, tutafikia mbali.
Naam, na tukihamia kwako pengine mchambuzi, ni heshima kiasi gani michuano hii ya CHAN kuanzia kwenye nchi yetu?
Yeah, ni jambo zuri sana kwa sababu endapo yani kufungua, yani ufunguzi ukifanyika sebuleni kwako kuna vitu ambavyo vingi sana utavipata. Kwa sababu watu wengi wanakuja, sijui naelewa, mataifa mengi yanakuja pale, viongozi watakuwepo wa serikali, viongozi wa mpira, kwa hiyo itajenga fursa nyingi sana za nje ya uwanja. Wageni watakuja, kwa hiyo Watanzania, kitu ambacho kitanufaisha Watanzania kwenye mahoteli, sijui naelewa, vyakula.
Kwa hiyo kwa nje ya uwanja itakuwa ni raha sana kwa sisi wa Tanzania kwa sababu tunafungua, lakini pia itatoa fursa kwa mashabiki wa Tanzania. Unajua sisi Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo wa mashabiki wako very serious sana kwenye mpira. Kwa hiyo mchezo wa kwanza wa ufunguzi Benjamin Mkapa na vibe la mashabiki wa Yanga, vibe la mashabiki wa Simba, vibe la wapenda football wote nchini wakienda pale inatoa fursa kuona michuano ya AFCON, sijui unaelewa. Lakini pia hata sisi waandishi wa habari tutakuwepo pale kushuhudia. Kwa hiyo kutakuwa na surprise nyingi sana tutakuwa tumeziona pale. Lakini pia tutawaonyesha Waafrika wenzetu kwamba this is Tanzania. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, ni uwanja ambao una mashabiki zaidi ya 60,000, sijui unaelewa.
Paso tanuru la moto.
Kuna kila kitu ambacho hapa tunawaonyesheni, lakini pia kuna vitu vyetu sisi kama Watanzania vitakuwa vitu vingine kuviona. Kwa hiyo mchezo wa ufunguzi kuwepo katika nchi yetu ni jambo la heri sana, tena zuri, kwa sababu linatoa fursa kama nilizozungumza za nje ya uwanja. Hata ndani ya uwanja pia kuna vitu vingine tutajifunza. Faida ni nyingi. Umeona uwanja umekarabatiwa, hii ni faida ambayo tutabaki nayo sisi kama Watanzania.
Okay, kwa kumalizia pengine Captain, unawaambia nini wapenzi, wadau, mashabiki wa soka kuelekea mchezo huu?
Mimi nawaambia wajiandae kwa lengo la kwenda kusapoti timu, wajiandae na wahamasishane kwa lengo la kwenda kuisapoti timu yetu, sababu ni mchezo ambao ni kitu ambacho kinafanyika nyumbani, sio wakati wa kwenda kukaa nyumbani ukae unaangalia kwenye television. Hapana, tunahitaji kutoka wote twende kwa pamoja tukaipambe Benjamin Mkapa, Lupaso, tanuru la moto, tukalipambe vyema kabisa kwa rangi zetu za blue, bwana nyeusi na nini, safi, twende tukapendeze kwa lengo la kuwapa sapoti vijana wetu ambao watakuwa wako chini ya kocha wetu. Yes, safi tu, twende tukapambane. Mimi naamini kabisa tutakwenda kuonyesha kitu cha tofauti. Yaani burudani tuko nazo ni nyingi sana. Na niwaombe tu waandaaji, moja kati ya kitu ambacho ni cha kikwetu kwetu kitanzania Tanzania yetu ni pamoja na burudani kama za Singeli. Weka Singeli pale Waafrika waone.
Watu wanarudi eh?
Waone kwamba Tanzania hapo kuna burudani inaitwa Singeli. Waende wakafurahie tu, waone ladha. Hiyo ni ladha tofauti tofauti ambayo tunakuwa tuko nazo katika nchi yetu.
Watu wamejitolea bana, wadau wa soka wakiwemo waandishi wa habari kuwanunulia watu tiketi. Ni jambo jema, na wewe ukiguswa unaweza ukafanya.
Yeah, ni jambo jema pia tumeona pia hata kiongozi kule Mwanza pia naye ametoa
Yeah.
Kawaletea watu.
mabasi, kwa hiyo ni jambo zuri. Hiyo nimekwambia ni fursa ambayo mashabiki wanaipata, watu wametoka mikoani huko kuja kushuhudia michuano mikubwa sana ambayo mara nyingi tunaiona tu kwenye TV huko. Sasa kuja kwenye sebule yetu manake ni jambo jema sana.
Sana.
Unakuwa ni mtoko hiyo siku, ni mtoko.
Yeah, sana.
Itakuwa ni mtoko eh?
Ya, ni mtoko manake hiyo siku ni mtoko sana wa nchi.
Mtoko wa nchi.
Utaenda na baby
Yaani hiyo siku pamoja na kutoa fursa kwa waandishi wa habari kwenda kufanya kazi, lakini pia ni mtoko, mashabiki unatoka nyumbani na kwenda kuangalia kwa sababu kuna kila kitu kitakuwepo pale.
Utaenda naye?
Yes.
Utaenda naye lakini.
Mimi nitakuwa sehemu ya kazi, nipo kazini, Kizinga. Kwa nipo kazini she.
usichanganye kazi na
Kwa hiyo usichanganye kazi na mapenzi, utapotea.
Tunaondoka wote. Yaani wewe usikubali kwenda peke yako, mbebe bebi wako ondoka naye.
mbebe umpendaye.
Sasa kwa sababu ni shabiki njoo na niliu.
Huyu sijui anaelewa.
Nakwenda naye. Nakwenda naye, simwachi.
Ya kabisa.
Nakwenda na Viola, naenda naye pale Viola.
Bonge la dada.
Bonge la dada nitakuwa naye pale Benjamin Mkapa, safi. Nakwenda kupata burudani.
Na mimi nitambeba baba. Labda live.
Mbebe, simwache.
Na bonge la baba. Sawa.